Karibu mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika na hapa nakuletea habari ambayo imetokea hapa katika wilaya ya Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania, katika kata ya Kabanga, ambapo halmashauri ya wilaya ya Ngara kupitia kamati ya halmashauri hiyo kupitia Chama cha Mapinduzi yani CCM, kupitia mwenyekiti wake Ndairagije wametembelea katika shule ya Kabanga na kukagua miradi mbalimbali iliyotekelezwa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tupate kumsikiliza mwalimu mkuu akifafanua na kuelezea jinsi ambavyo wamefanya na kutekeleza miradi hiyo na kuisimamia kwa namna ambavyo anaeleza mbele ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilayani Ngara ndugu Ndairagije.
CCM oyee! Ni halmashauri ya wilaya ya Ngara, shule ya sekondari Kabanga. Taarifa fupi ya miradi ya ujenzi wa madarasa na mabweni kuanzia 2020 hadi 2022. Mbele ya kamati ya siasa ya CCM wilaya ya Ngara, tarehe 29 mwezi wa kwanza 2023. Utangulizi. Ndugu mwenyekiti na viongozi wa chama, shule hii ina wanafunzi wa kutwa na bweni ambapo kidato cha kwanza mpaka cha nne wengi wao ni kutwa na wengine ni hostel. Kidato cha tano na cha sita hulala kwenye mabweni. Jumla ya wanafunzi wote wa kiume ni 882 na wa kike ni 924, jumla ni 1806. Wanafunzi wanaolala bweni ni 427 wavulana na wasichana ni 226, jumla 653. Walimu waliopo ni 30, wa kiume 18, wa kike 12. Lakini mahitaji ya walimu kwa shule hii ni 55, waliopo ndo kama nilivyosema ni walimu 30, mapungufu ni walimu 25. Miradi iliyotekelezwa tangu 2021 hadi sasa. Tumekuwa na miradi mbalimbali kuanzia mwaka 2021 mpaka mwaka 2022 kama ifuatavyo. Miradi iliyotekelezwa kwa fedha kutoka serikali kuu. Mradi wa madarasa ya COVID. Mradi huu serikali ilitujengea vyumba vinne vya madarasa kwa thamani ya shilingi milioni 80, ambavyo kila chumba kilitengewa jumla ya fedha shilingi milioni 20. Na mradi huu ulianza Oktoba 2021 na kukamilika Desemba 2021. Na wanafunzi wameanza kutumia madarasa hayo Januari 2022, na madarasa hayo jumla yana viti vilivyowekwa ni 200 na madawati 200. Mradi wa ujenzi wa mabweni. Katika shule ya sekondari Kabanga, serikali ilitujengea mabweni mawili yenye thamani ya shilingi milioni 200, ambapo kila bweni lilitengewa shilingi milioni 100. Na mabweni haya yalianza kujengwa Aprili 2021 na kukamilika Desemba 2021. Na yalianza kutumiwa na wanafunzi Januari 2022, ambapo wanafunzi wa kike wana bweni lao ambalo ni linaitwa Samia na wa kiume wana bweni lao ambalo linaitwa Magufuli. Mradi wa tozo. Shule yetu pia ilipata vyumba vya madarasa ya tozo viwili ambavyo vyumba hivi ni nguvu ya wananchi kuanzia kwenye msingi mpaka kukamilisha boma. Na baada ya boma kukamilika, serikali ilitoa kiasi cha shilingi milioni 25 kwa ajili ya ukamilishaji wa vyumba vya madarasa hayo yaliyokamilika Desemba 2021 na kuanza kutumika Januari 2022. Mradi wa vyumba vitatu vya madarasa. Serikali ilitoa kiasi cha shilingi milioni 60 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa ambavyo kila darasa thamani ya chumba ilikuwa ni milioni 20. Vyumba hivi vimeanza kujengwa tarehe 14 mwezi Oktoba 2022 na kukamilika tarehe 25 mwezi Desemba 2022. Vimewekewa madawati 120 na viti 120 na vimeanza kutumika Januari 2023. Miradi iliyotekelezwa kutokana na fedha za uendeshaji wa shule capitation grants. Pamoja na kuainisha miradi ya serikali, shule ya sekondari Kabanga kuna baadhi ya miundombinu ya shule iliyokarabatiwa kwa kutumia fedha za uendeshaji wa shule kama ifuatavyo. Ukarabati wa choo cha shule. Mkuu wa shule Kabanga amekarabati choo cha shule chenye matundu 10. Choo hiki kimekarabatiwa ndani ya mwezi mmoja ambavyo tulichimba shimo la futi 12.5 ambalo limejengwa kwa zege na mawe kuanzia chini hadi juu, na tumeboresha maeneo yote mabovu mpaka sasa. Choo kinaonekana ni kipya kilichokuwa hakitumiki kwa muda mrefu, ambavyo kwa wavulana wanatumia matundu 5 na wasichana wanatumia matundu 5. Choo hiki kimeleta tiba ya upungufu wa vyoo shule.
Fedha iliyotumika ni kiasi cha shilingi milioni 4.5. Uboreshaji wa miundombinu ya umeme. Mkuu wa shule ya sekondari Kabanga ameboresha maeneo ambayo miundombinu ya umeme ilikuwa mibovu maofisini na madarasani pamoja na mabwenini, ambavyo wanafunzi wana uwezo wa kujisomea nyakati za usiku kwa nishati ya umeme inayotosha. Uboreshaji wa miundombinu ya maji. Mkuu wa shule ya sekondari Kabanga amekarabati miundombinu ya maji iliyokuwa mibovu, hasa kwa kupeleka maji karibu na mabweni ya wasichana na wavulana ili kuondoa usumbufu wa maji uliokuwepo. Ukarabati wa fensi. Mkuu wa shule ya sekondari Kabanga alikarabati fensi ya shule iliyokuwa imeanguka kwa kuweka rola mpya za fensi maeneo korofi. Mpaka sasa hivi fensi hiyo iko vizuri na hakuna mtu wa kupita. Hitimisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, uongozi wa shule ya sekondari Kabanga unatoa shukrani za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa pesa za kuendesha miradi hii iliyotekelezwa. Aidha, tunakishukuru Chama cha Mapinduzi kwa kusimamia miradi hii. Pia shukrani za dhati ziwaendee viongozi wa wilaya, kata, kijiji, jamii na jamii kwa ujumla wake kwa kusimamia na kuitekeleza. Hata hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti na msafara wako kwa shule hii, tuna uhitaji mkubwa wa bwalo la kulia chakula ukizingatia idadi kubwa ya wanafunzi tulionao. Hivyo tunakuomba ikikupendeza kwa mwaka huu kiwe kipaumbele chako. Kazi iendelee. Asanteni kwa kunisikiliza.